Natamani sana kama leo ungefungua macho na kuona kinachoendelea katika taifa lako, taifa pendwa la utoto, ujana na uzee wako, taifa ulilolipambania kuwa huru na kuliongoza, taifa pendwa Tanzania. Imepita miaka 23 sasa. Kijana yule aliyezaliwa wakati marehemu Mzee Mkapa anatangaza kifo chako, leo anatimiza miaka 23. Ni mtu mzima sasa, pengine amekwisha kuajiriwa, pengine amejiajiri au yupo kwenye mnyororo wa thamani wa kuingiza kipato. Wakati tunamwambia kijana huyu happy birthday, naomba nikwambie haya kuhusu Tanzania uliyoiacha Mwalimu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ulitamani sana Tanzania kuondokana na ujinga, maradhi na umasikini. Baba, naomba ufungue macho sasa uone jinsi ujinga unavyotokomezwa kwa serikali kuhakikisha kila Mtanzania anapata nafasi ya kusoma, tena kusoma bila malipo. Mwalimu, haya ndiyo uliyatamani yatokee, na sasa ndani ya miaka 23 baada ya kifo chako yanatokea na yanatekelezwa, tena yanatekelezwa na mama. Madarasa zaidi ya 15,000 yamebeba wajukuu na vitukuu zako wakipiga kitabu. Mwalimu Nyerere, naomba nikwambie hata kwenye suala la maradhi tayari kuna vituo vya afya zaidi ya 200 vimejengwa ndani ya mwaka huu tu kwa ajili ya kumuondoa adui huyu, na vyote kwa pamoja vinamuondoa adui umasikini. Kijana huyu wa miaka 23 leo namtaarifu ya kuwa haya yalikuwa ni mawazo uliyotaka sana yatokee, na leo yametokea. Katika kitabu chako cha Uhuru na Ujamaa cha mwaka 1966 kuna eneo ulisema maneno haya: tunaogopa kuchukua maamuzi, ndiyo maana watu huniambia niwaamulie mambo kwa misingi ya kwamba sisi tunayajua mazuri zaidi. Mwalimu, nikwambie tu, natamani ufungue macho leo uone namna Watanzania wanavyoamua mambo kwa usahihi kwa nyakati hizi. Sasa hivi tuna steering mmoja ambaye amejivika magwanda kuhakikisha Tanzania inasonga mbele kwa kasi. Anaitwa Samia Suluhu Hassan, star huyu. Kwenye ukurasa wa 140 wa kitabu hiki uliwataka Watanzania kutoogopa viongozi wao. Mwalimu, wakati tunatimiza miaka 23 bila uwepo wako na chama chako pendwa cha Mapinduzi kipo kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi watakaokiongoza chama hicho kwa miaka 5. Hakuna uoga, na ninakuhakikishia kwa sababu ya roho hiyo ambayo ulitamani iwepo. Mwalimu, hatujui mazingira ya huko uliko, lakini kama unapata nafasi ya kuifikiria Tanzania, basi kunywa sharubati, huku mambo ni mazuri sana. Kwa kuikumbuka historia tu, Mwalimu Julius Nyerere alizaliwa Aprili 13, 1922, akiishi miaka 77 mpaka pale kilipotangazwa kifo chake Oktoba 14 mwaka 1999, na leo tunatimiza miaka 23 bila uwepo wake. Mwalimu Nyerere ndiye alikuwa kiongozi wa uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, akiwa waziri mkuu wa kwanza na baadaye rais wa Tanzania. Akiwa rais wa kwanza wa Tanzania alikaa ofisini kuanzia mwaka 1964 mpaka mwaka 1985. Baada ya kukaa miaka miwili 1962 mpaka 1964 kama rais wa Tanganyika. Mwalimu ni muasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Kabla ya kuingia kwenye siasa, alikuwa ni mwalimu. Kazi hii ndiyo ilimpatia jina ambalo lilimkaa maisha yake yote, la Mwalimu. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu. Alipostaafu rais mwaka 1985, alirudi kijijini kwake Butiama ambako aliendesha shughuli za kilimo. Mwalimu bado atakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Miaka 23 bila ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, na tuendelee kuyaenzi mawazo yake.